Ambalo hatujafanya vizuri ukilinganisha na sekta zingine ni sekta ya kilimo, ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Mauzo yetu ya nje kutoka kwenye sekta hiyo yanaongezeka, lakini sio kwa kasi ya kuridhisha. Bei za mazao zinazobadilika haziwasaidii sana wakulima kwa sababu uzalishaji katika sekta hiyo bado uko chini. Usimamizi wa ardhi kwenye sekta hiyo ya kilimo, ardhi ya kilimo na mifugo hasa, nao sio mzuri, na ndiyo maana pamoja na migogoro kupungua, bado maeneo ya wananchi hasa maskini yanavamiwa na watu wenye pesa na watu wengine wanayamiliki bila kuyaendeleza. Maeneo ya kufugia hayasimamiwi vizuri, na kwa hiyo migogoro kati ya wakulima na wafugaji inaendelea. Hata thamani ya mazao ya kilimo haiongezwi ubora wake. Matunda yetu bado yanauzwa bila kuongezewa thamani. Hata mkonge wetu ambao ungesaidia katika viwanda, kwa sababu kuna mazao mengi ya mkonge, bado hatujafanya vizuri. Ninachowaomba watu wa Tanga ambao bado mna ardhi kubwa na nzuri, wacheni kuuza ardhi kiholela. Ardhi ni mali, ardhi ni uhai. Tunaongezeka kwa kasi, na hiyo ni neema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kuendelea bila kuwa na watu. Lakini watu wanahitaji chakula, na chakula kinazalishwa kwenye ardhi. Kwa hiyo kama ardhi haisimamiwi vizuri, wenye nguvu ndio wanaoimiliki, wasio na nguvu hawana sauti kuhusu haki zao za ardhi. Kuna hatari huko mbele ya safari tukapata matatizo makubwa ya kimaendeleo. Lakini eneo lingine ambalo hatufanyi vizuri kwenye kilimo ni ushirika kwenye mazao ya wakulima. Ndugu zangu, CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Wakulima hawawezi mmoja mmoja kukata mirija ya kuwanyonya bila kuwa na ushirika. Lakini bahati mbaya sana, wana ushirika hawajaweza kuwatambua viongozi wanaoweza kusimamia ushirika wao. Wanaochaguliwa wanatanguliza maslahi yao na matumbo yao, na matokeo yake shughuli zote za ushirika zimekuwa ni hasara kwa wakulima badala ya kuwapa nafuu. Napenda kuwasisitizia wana CCM wenzangu, CCM itaendelea kuimarisha ushirika. Tusianze kunyanyapaa ushirika kwa sababu ya makosa ya nyuma. Ushirika unaweza ukasaidia sana katika kuongeza tija na ufanisi katika uzalishaji. Unaweza ukasaidia hata katika kubadilisha mazao ya kilimo kuwa mali ghafi ya viwanda. Ushirika unaweza ukalinda bei nzuri ya wakulima, hasa wakulima wadogo. Maeneo hayo mawili ndiyo ambayo hatujafanya vizuri sana.